Sasa natamani tuangalie vitu kadhaa ambavyo Biblia inaviainisha hapa. Jambo la kwanza natamani uone, anasema ni nani mtumwa yule, ni nani mtumwa yule mwaminifu. Unaona, jambo la kwanza kuna swala la identity, kuna swala la utambulisho. Anasema ni nani mtumwa yule mwaminifu ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake. Ni swala moja kuwa appointed, kuwekwa, kuwa msimamizi kwenye nyumba ya bwana wako, na ni swala jingine wewe kujitambua kama msimamizi na mtumishi wa aliyekuweka. Ni swala moja kuchaguliwa na ni swala jingine kutambua umechaguliwa. Ni swala moja kuchaguliwa, ni swala moja kuchaguliwa na ni swala jingine kabisa wewe kujitambua nafasi yako kutoka kwenye uchaguzi uliofanyiwa. Ni swala moja kuchaguliwa. Unaona kitu ambacho Biblia anakisema, anasema ni nani mtumwa yule mwaminifu ambaye bwana wake alimweka. Kwa Bwana anamtambua yeye kama mtumwa. Anao watu wengi kwenye hiyo nyumba, na unaona majukumu ambayo anayatoa pale kwake, inamaanisha hakuwa peke yake, hakuwa anasimamia vitu, alikuwa anasimamia na watu. Je, huyu mtu Mungu anapozungumza anasema huyu bwana anapomtazama hamuoni kama wale wengine anavyomuona. Anapomtazama, anapolitazama kundi lake, anajua huyu ni mtumwa wangu, msimamizi wa nyumba yangu. Sababu Biblia anasema aliyemweka juu ya nyumba yake. Alafu kusudi mama la kuwekwa juu ya hiyo nyumba ni nini? La usimamizi, awasimamie wale watu na ahakikishe wanapata chakula kwa wakati wake. Kwa jambo la kwanza ni swala la kiutambulisho. Ni swala moja Mungu kukuamini kwenye eneo fulani, na ni swala lingine wewe mwenyewe kujua kwamba umewekwa kwenye hilo eneo. Nikisema hivyo namaanisha unapowekwa kwenye nafasi, aidha Mungu amekuamini kwenye hilo eneo, kwenye kanisa ama kwenye ofisi, kwenye eneo lolote ambalo unaona Mungu amekuamini nalo, kuna swala la wewe kuwekwa. Unapowekwa manake kuna matazamio na matarajio ya aliyekuweka. Anajua kabisa nimemweka fulani kwenye eneo fulani la kiutawala, matazamio yangu. Anapokuweka, angalia na matazamio yake ni kwamba aliyowaweka chini yake hawatalalamikia chakula. Hawatalalamikia chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu chakula kipo, yeye kazi yake ni kuhakikisha wamepata chakula kwa wakati wake.